Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Za mitaa LAC tumekagua huu mradi wa ujenzi wa kituo cha mabasi. Mradi unaendelea vizuri na tumeona jitihada ambazo zinafanywa. Kwanza nikupongeze RASI na RC kwa usimamizi wenu wa karibu wa mradi huu, lakini mkurugenzi wa manispaa na timu yake, ndugu yetu mhandisi mshauri, kenda Iringa pale kama nilivyosema, Iringa kwenye stendi yao ile mpya kuna jengo kubwa kama hili, wana hoteli, wana sehemu ya maduka, lakini hakuna mtu ambaye anapanga pale. Yaani jengo zima ni hasara tu. Kwa hiyo niombeni mradi unapokamilika, hebu umizeni ubongo kwamba je, kama tumempangisha mtu hoteli hafanyi biashara, nini kifanyike? Wekeni vivutio. Kuna vitu vingine ambavyo manispaa ni vichache tu. Kwa mfano, mnaweza mkaanza mnashindana na pale nani bajaji au nini na nini, hana nini, mkatengenezea sehemu nyingine ya kupaki ili pale wasizuiliwe, ili watu wengi wakaja eneo hili. Na maanisha nini? Fedha hizi zilizokuja hapa, zilizotumika hapa zitakuwa na impact kubwa sana kwa sisi wana Morogoro endapo jengo hili litatumika na mradi huu utatumika. Na hata hilo wazo la kuwa jiji linaweza kukubaliwa kirahisi sana. Lakini kama mradi huu utaingia kwenye miradi ambayo tume feasibility study ya kufanyika vizuri, itakuwa fedha hii imepotea. Lakini mimi kwa haraka haraka kwamba kama ikisimamia vizuri kwa jinsi mlivyo plani, huu mradi utatumika vizuri sana, kwa sababu haujajitenga kama ulivyo maeneo mengine. Kama ule wa Iringa waliweka mbali sana na mji kiasi kwamba hakuna mtu atashuka kwenye basi pale akachukua chumba wakati hakuna mahitaji pale around. Kwa hiyo kwa sababu hapa SGR ipo jirani, ni matarajio yetu kwamba na hayo maeneo yaliyobaki jirani haya mtapangilia.
Mimi tu nilikuwa nataka tu nasema labda naweza nikasema ni kama ushauri. Hii stendi na huu mradi upo karibu na kituo chetu cha SGR ambacho ni kikubwa sana, na tunaenda kuwa na stendi ya bajaji na daradara, lakini ili kutoa uzuri wa hili eneo ambalo limeambatana na SGR, sitegemei kwamba hata daradara au bajaji zitakazoendelea kuingia humu ndani zitakuwa ni zile mbovu za kusukumwa, kwa sababu vikishakuja hivyo tayari vitaondoa ile ladha. Lakini tutegemei kwamba mradi ukianza kutakuwa kuna wapiga debe na wale watu ambao wana. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa kamati na kwa watendaji wote, tunaomba muichukue hii sehemu kama kivutio, kwa sababu tunajua kabisa stendi nyingi za daradara hadhi yake ni mbovu na ni mbaya, haifanyi hata mtu kuvutika. Kwa hiyo mimi nategemea chini ya uongozi wa mkuu wetu wa mkoa na kamisa wetu Kilakala na mkurugenzi wetu bingwa kabisa, mtaenda kutuheshimisha wana Morogoro, na mwakani kamati ya RAC mkija mtatukuta tumefanya jambo zuri, na mwenyekiti kule na Nyamba najua ukienda utafanya jambo kama hili. Asante.
Kwa majina anaitwa Mhandisi Juma Gwisu, mhandisi manispaa ya Morogoro, pia ni mratibu wa mradi huu wa TACTIC kwa upande wa manispaa. Kwa sasa mradi wetu umegharimu mpaka sasa mkandarasi ameshalipwa bilioni 3.6 na hadi kukamilika unatarajia kukamilika kwa shilingi bilioni 13.6.
Huu mradi unatarajiwa kukamilika lini?
Huu utakamilika baada ya muda gani?
Kukamilika kwake unatarajiwa kwa baada ya muda.
Mradi huu tunategemea kukamilika, mradi huu utakamilika baada ya miezi 4 kutokea sasa, kwa sababu mkandarasi kwa muda wa kwanza ambao ulikuwa amepewa unakamilika tarehe 21 mwezi wa 7, na hivyo amewasilisha maombi ya kuongezewa muda na takribani karibu miezi 4 ambayo ndio ameruhusiwa kufanya extension ya mradi huu. Kwa hiyo tunategemea baada ya miezi 4 mradi utakuwa umekamilika.
Kwa ujio wenu, kwani mnatutia nguvu na sisi tunaokuwa tupo katika eneo hili kwa kuona mradi unakwenda vizuri. Lakini nikuhakikishie tu kwamba kwanza tumekuwa wa kwanza kuhakikisha usalama wa eneo wanalofanyia kazi, kusiwe na tabia ya kuibwa kwa material, kwani tutakuwa tunarudisha nyuma maendeleo ya mradi wetu. Lakini pili, tumekuwa tunakuja kila wakati kusikiliza kama kuna changamoto ya wao wenyewe wanaofanya kazi hapa, lakini pili kwa wale wafanyakazi ambao ni wananchi wetu kama kuna tatizo lolote. Lakini tunashukuru Mungu mpaka sasa kumekuwa hakuna shida yoyote.
Na kiukweli hao mabwana wanafanya kazi mpaka usiku. Mimi by professional ni engineer na nimekuwa nikija naangalia progress yao ya kazi ikoje, lakini kusema ukweli mradi unakwenda vizuri, na mimi nikuhakikishieni nyinyi mnapoondoka, lakini mnaacha alama kwamba mimi pia nipo kwa ajili ya kuhakikisha nawawakilisha vizuri.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.